Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, leo tarehe 30 mwezi wa 10 2022 nipo katika wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma kusini mwa Tanzania. Alhamdulillah, kama mnavyoona nyuma yangu kuna msikiti mzuri kabisa, beautiful. Msikiti manake mashallah, msikiti umependeza, msikiti ambao umejengwa na taasisi zenu pendwa kabisa ikiwemo Khidmatul Umma, kuhudumia jamii, serving the community, taasisi ambayo iko katika nchi ya Tanzania, lakini ikifanya kazi na mashirikiano na taasisi rafiki zilizokuwa nje ya nchi kama nchi za Ulaya, taasisi ambayo ni Benefit Mankind ambayo imesapoti kujenga msikiti huu mzuri kabisa, na msikiti huu ndiyo itakuwa center, markaz manake ya da'wa na tablighi katika wilaya hii ya Namtumbo. Mashallah, hapa kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi hii ya da'wa na tablighi na wanaharakika katika juhudi ya dini. Kwa hiyo inshallah wale wote ambao mashallah wapo manake wanasapoti taasisi hii ya Khidmatul Umma, basi tunaomba dua, tufanyiane dua. Mtu ambaye anafanya ya kheri tumuombee dua azidi kufanya ya kheri. Sio unakuwa na husda, una chuki, unaona jambo linafanyika la kheri, lakini wewe ndani unaumia na una husda. Sio nzuri ndugu zanguni, husda ni kitu kibaya sana, haifai husda. Kwa hiyo kizuri wewe muombee dua ambaye anafanya kheri na umsapoti kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala katika dua anatia baraka, jambo linakuwa linasonga mbele. Leo Waislamu tunarudi nyuma, tunazidi kurudi nyuma, tunazidi kuanguka kutokana na kuoneana choyo, chuki, husda na dua mbaya na dhulma. Lakini tutakapokuwa tunasomeana dua nzuri, tunaombeana dua nzuri, tunafanyiana mambo mazuri, Allah atatia baraka. Waislamu tutaendelea, tutasonga mbele, Uislamu utakuwa. Ahsantum, jazakumullahu khair.